Kocha msaidizi wa kikosi cha Yanga na mzungumzia mzawa kabisa Juma Mwambusi amenukuliwa na kusema kwamba kocha amekaa na timu siku 20, unaona kabisa timu inabadilika na inatengenezeka taratibu. Kuna muda tutaanza kutoa dozi goli 10 hadi goli 8 siku chache zijazo. Kuna muda tutaanza kutoa dozi goli 10 hadi goli 8 siku chache zijazo. Ni kauli ya kocha msaidizi wa kikosi cha Yanga, namzungumzia Juma Mwambusi kuhusiana na kikosi chao na matokeo ambayo wameendelea kuweza kuyapata. By the way, ni matokeo ya ushindi, licha ya kwamba ni ushindi mwembamba, lakini tunachoangalia pia ni alama tatu muhimu. Hayo mengine ni ya baadaye, ama hayo mengine yanafuata baada ya kuweza kuchukua alama tatu muhimu. Yako mengi zaidi ambayo nitakufahamisha. Pia ameendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Tanzania. Nikukumbushe muhimu sana kuweza kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapo Voice Kitaa TV kama bado hujafanya hivyo, ila niseme big up na asante kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakwepo. Kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii, basi unaweza kutufollow Voice Kitaa TV kwenye Twitter au kwenye Instagram. Tunapatikana huko pia. Utaendelea kuweza kupatiwa baadhi ya taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea kuweza kujitokeza. Kama utaona ni ugumu sana, basi unaweza kunifollow mimi kwenye Instagram au unaweza kunimention kwenye Twitter. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Sasa kinachofuata ni Yanga kuanza kutoa dozi ya kuanzia bao 10 hadi bao 8, si chini ya magoli hayo, kwa mujibu wa kocha msaidizi wa kikosi cha Yanga. Kuna kitu tayari ameshakwisha kukiona, ama kuna kitu ambacho anakiona kwa hivi sasa kinaendelea kuweza kutengenezeka kwenye kikosi hicho cha mabingwa hao wa kihistoria, nazungumzia Yanga. Juma Mwambusi anasema kwamba pamoja na benchi la ufundi kukaa na timu kwa siku takribani 20 tu, lakini mabadiliko ya kiuchezaji yameanza kuonekana ndani ya siku hizo chache ambazo timu pamoja na benchi zima la ufundi wameweza kuwa pamoja ama wako pamoja ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Juma Mwambusi amepata jeuri hiyo mara baada ya Yanga kuweza kuichapa bao 1-0 Mtibwa katika uwanja kwao nyumbani, na zungumzia pale mkoani Morogoro katika uwanja wa Jamhuri, ambao kwa taarifa Kevin ananipenyezea hapa kwamba uwanja huo pia umefungiwa, Jamhuri Stadium ya Morogoro. Sasa takufahamisha pia kwamba Mtibwa watakuwa wakicheza wapi, na Yanga wamefanikiwa kuweza kuondoka na alama tatu zote kwa ushindi wa bao hilo 1-0, bao ambalo lilifungwa na beki Lamine Moro kwa mara ya pili ama mchezo wa pili anayokuwa jahazi la klabu ya soka ya Yanga. Mwambusi anasema kwamba wameingia ama walikuwa na mbinu zaidi kutokana na kufahamu mazingira ya uwanja sio rafiki, kwa hiyo walikuwa wameweza kuweza kujipanga vyema. Lakini pia Mwambusi amesisitiza na kuweza kuwataka mashabiki kutokuwa na hofu kuhusu timu yao, kwani wakati utafika wataanza kugawa dozi na hakuna kingine, yani itakuwa ni mwendo wa dozi mabao 8 mpaka mabao 10. Mwambusi anasema hivi, kocha amekaa na timu siku 20 na unaona kabisa timu imebadilika, inatengenezeka taratibu. Kuna muda tutaanza kutoa dozi ya goli 10 hadi goli 8 siku chache tu zijazo, na wala si siku nyingi. Kumtumia Carlinhos pembeni pia ilikuwa ni mbinu ya mchezo. Ni mchezaji mzuri ambaye mipira yake huwa na madhara kwa wapinzani, hivyo tulilazimika kumweka pembeni ili apate nafasi ya kuweza kucheza bila kuzongwa ama bila ya kupata changamoto yoyote, na tuliweza kumshuhudia kweli Carlinhos movement zake, na kwa maana ya mikimbio ambayo alikuwa akiifanya uwanjani ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ni free player kwa jinsi ambavyo alikuwa anacheza, na ndiyo ambaye Aliasisti bao alilofunga Lamine Moro. Mchezo uliopita nafikiri pia ilikuwa ni assist ya Carlos Fernandez, huyo huyo amzungumzia Carlinhos. Mwambusi akamalizia na kwa kuongeza kwamba mapungufu ambayo wameyaona wanayafanyia kazi na kurudi tukiwa bora zaidi katika mchezo ujao dhidi ya Coastal Union. Ndivyo ambavyo amenukuliwa kocha msaidizi na mzungumzia Juma Mwambusi. Na Yanga katika michezo yote ambayo imecheza miwili ugenini imefanikiwa kuweza kushinda ama imefanikiwa kuweza kuondoka na alama tatu muhimu kwenye michezo yote. Na kwenye michezo yote hiyo miwili pia Yanga imeondoka na clean sheet. Maanake ni kwamba walishinda lakini hawakuruhusu nyavu zao kuweza kuguswa kwenye michezo yote miwili. Kwa hiyo wamekuwa na clean sheet kwenye michezo yote miwili. Mwenendo wa Yanga kwenye michezo ambayo wanaicheza mpaka hivi sasa, nafikiri mashabiki wenyewe pia mnaona ama kile ambacho Yanga wanakifanya kinaonekana. Na bahati nzuri mchezo wa mpira wa miguuni mchezo ambao unachezwa sehemu ya wazi kabisa. Kwa hiyo tarajia makubwa kama ambavyo kocha Juma Mwambusi anasema kwamba siku chache zijazo, wala si siku nyingi, siku chache zijazo timu hiyo itaanza kutoa dozi ya mabao ya kutosha, yani magoli mengi ambayo watakuwa wakiyafunga katika michezo ambayo watakuwa wanacheza. Pongezi pia tutoe kwenda kwa kikosi chote cha Yanga kwa matokeo ambayo waliweza kuweza kuyapata. Mtibwa Sugar wenyewe pia wamekubali kwamba walizidiwa na Yanga na hivyo wakashindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi katika mchezo huo. Big up sana kwa Joshua Samueli Bugumba, anasema kwamba Haruna Niyonzima anafaa kuwa nahodha wa kikosi cha Yanga. Big up pia nyingine kwenda kwa Samueli Maboto, lakini pia big up naitoa kwenda kwa Julius Senzia. Julius Senzia, big up sana kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali, lakini pia big up nyingine kwenda kwa DT Makwakwa, lakini pia big up sana kwako Zaruna Mwanajimba, balozi mwingine wa Voice Kitaa TV Petro Mwalongo pamoja na Patrick Dominic. Mtazamo gani unao? Yaandike maoni yako, nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, lakini pia nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.